Na mtazamaji, nayo kaunti ya Wajir imeanzisha mradi wa kilimo ili kuokoa mifugo wao kutokana na ukame na pia kuzuia mizozo ya mara kwa mara ya malisho. Aidha, mradi huo unalenga chakula cha kutosha kwa wakazi na kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga. Susan Ndinda na mengi zaidi.
Jua la utosini limewaka Wajir. Mara ya mwisho mvua kunyesha hapa ilikuwa mwezi Disemba mwaka uliopita. Rashid Muhmed ni mkazi wa Bor, kaunti ndogo ya Horof, Harar. Ndio punde amemaliza kuwapa mbuzi na kondoo wake maji katika shamba hii la ekari 70. Yeye na wanachama wengine 10 waliamua kupanda nyasi na vyakula ili kuepukana na mizozo ya malisho.
Kaskazini mashariki huwa inakuanga watu wanapigania juu ya maji, juu ya yani vile wanyama ile kitu wanakula kama nyasi, na kwa sababu sahi watu wamekuwa wengi wanapigania juu ya ile rasilimali ziko hapo nje.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Wajir wamekumbatia mifumo tofauti ya ukulima kujiepusha na mizozo ya malisho na maji na pia hasara inayotokana na ukame. Nudin Jama ni mkulima mwingine kutoka eneo la Elbei, Wajir Mashariki. Alipoteza mbuzi 23 na ng'ombe 14 kutokana na kiangazi mwaka uliopita. Aliamua kuacha ufugaji na kuanza kulima vyakula tofauti.
Mimi pia nilikuwa mfugaji, familia yangu ilikuwa mfugaji pia, wengineo na wengine bado ni wafugaji, lakini mimi nimeamua nibadilishe hiyo. Mimi nikaamua nifanye poultry na farming na vitu zingine nimeangalia because of this hii ukame mingi ambayo inamaliza sana mifugo huku kwetu, especially huku northeastern Kenya.
Mizozo inayotokana na kung'ang'ania malisho pia ilimkera Jama.
It comes different ways. Kuna ile political ambaye hiyo ni kando, lakini kuna ile ufugaji kuibia mwenzako mifugo na nini, hiyo inaletwa na ile njaa ya hiyo wakati. Labda kama mimi sasa mifugo zangu zimekufa na njaa wakati ya ukame, na mimi sina kitu chochote la kufanya, na Kenya najua tu ni kufuga. Sasa inakuwa sasa mtu aende kwa mwenzake achukue kidogo, ama hapo maliziane.
Katika shamba la Alas Mixed Farming, wakazi wamepanda vyakula sehemu moja na nyasi upande wa pili, wakitumia maji kutoka kwa visima.
Mahali kama Northeastern, mahali kuna ukame hivi, you cannot rely on the current weather. So inabidi wakati kuna mvua panda kitu mzuri kwa na hiyo plan.
Pia wanawake wa kikundi hiki wamezamia kilimo.
Watoto yangu wanasoma, tunapeleka baba kwa soko, tunalipa fees, tunapata maji mzuri. Everything hapa sasa ndio mzuri.
Kwanza it's very profitable. Ni kitu inakupatia, inakuchangia upande wa mfuko. Ni kitu ambaye leo ukifanya unapata pesa ile wakati umeanza mavuno. Ile ngumu ni wakati wa kuanzisha anzisha tu.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir, jina langu ni Susan Ndunda.